Sasa nikikaa nikitafakari haya, najiulizaga vitu vingi moyoni mwangu. Kama Mungu anasema kwenye hili neno hapa, anasema yoyote anayesikiliza maneno yangu hayafanyii kazi, huyu ni kama mpumbavu. Kumbe ziko baraka ambazo hazitokei kwako kwa sababu mbingu zinaona huna akili. Amesema anayesikiliza na kuyatenda maagizo ni mwenye akili. Viko vitu Mungu ataviachilia kwa watu wenye akili, na viko vitu hataachilia kwako kwa sababu uko kwenye kundi la watu wapumbavu. Ashukuriwe Bwana, umekanyaga kwenye ibada hii. Hata kama we ulikuwa mmoja ya watu waliojenga jengo juu ya mchanga, tunayo neema ya kuyabomoa hayo majengo na tuanze kujenga jengo jipya litakalosimama kama mtu mwenye akili, ili chochote unataka Bwana afanye kitokee kwa jina la Yesu. Hebu piga kelele, sema amen.
Amen.
Lazima majengo yote yaliyojengwa kwenye mchanga asitoke mtu wa tatu kuja kubomoa.
Yes.
Wewe kwenye ibada hii unasimama unasema, hili jengo ninalibomoa kwa mikono yangu, maana ni kwa upumbavu nilikataa kutii, kuyashika na kuyatenda yote aniagizayo. Anasema kwenye Yeremia 1 mstari wa 10, anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kufanyaje? Na kubomoa. Ukishabomoa na kuharibu na kuangamiza, kuna maandiko yanamalizia hapa. Anasema ili kufanya nini?
Kujenga na kupanda.
Ili kujenga na kupanda. Usikonde kwamba tutabomoa hilo jengo itakuwaje kesho yako. Tukibomoa hilo jengo lililojengwa juu ya mchanga, Bwana ametupa neema ya kujenga tena. Hatutaacha uwanja mtupu, bali huo uwanja tutaujenga jengo la mtu mwenye akili, maana litakuwa ni la wale wanaosikia neno na kulitenda neno.
Yes. Amina. Yes.
Ndivyo vitu vitokee. Sema amen.
Amina.
Inawezekana unayo imani. Biblia inasema imani pasipo matendo, biashara imeisha. Unajifurahisha tu. Naweza kuwa una imani sawa. Biblia nasema Ibrahimu akaaminiwa kama baba wa imani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akijua Ibrahimu ana imani, akamwambia Ibrahimu, mchukue Isaka mwanao kamchinje pale. Na Mungu anajaribu kupima hii ni imani tupu au imani na vitendo. Haleluya, mwana wa Mungu. Mbingu zinakujaribisha, zione katikati ya kidogo ambacho mbingu zimekujaribisha. Unajua kama una kila sababu ya kumrejeshea. Unapomrejeshea Mungu unachokoza. Mimi nawaambia hii shuhuda mara nyingi. Wakati Mungu ananipa neema ya kununua uwanja ule ambao tumejenga hili jengo pale, nilinunua uwanja hela yote niliyokuwa nayo na haikutosha, likabaki deni kwa mwenye uwanja yote. Nikasema nanunua uwanja. Wakati ninanunua uwanja, hiyo hela nilikuwa nimesave kwa ajili ya kununua gari kali, Land Cruiser V8 new model. Na shetani alivyombadi, siku ya story ya kiwanja ndio siku hiyo gari ilikuwa imefika hapa. Wameniletea hapa. Chuma iko pale. Nimeitest kidogo kabisa, nikasema asante Bwana Yesu. Haleluya. Angalau mtumishi wako nitembee kwenye moto wa juu. Apewe sifa Yesu. Wakati hiyo gari inaondoka, taarifa ya kiwanja cha kanisa inakuja. Unaweza mwanangu? Unaweza? Unaweza kutoa milioni 200 hivi mwanangu ipukutike pia kwa ajili ya uwanja wa chachi. Unajua kuna ile hali watu wanasema hivi, wachungaji wanafungua makanisa wapige hela. Sasa wewe si uko hapa? Huu si ni mwaka wa 4? Ah, hela gani sasa napiga kwa mfano hapa? Napiga napigwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndani yako ukiweko wito, hakuna cha thamani kinachoweza kuonekana mbele yako. Ndiyo sababu watu wenye wito utaona hata makabati yao ya nguo yamekuwa matupu, kwa sababu kila zinapoongezeka anabeba anaenda kubariki wengine.
Amina.
Wanamuuliza hata ile ulionunua mwaka jana, anasema nimeitoa, ya mwezi uliopita nimeitoa, na hii tafadhali usije kutoa kesho kutwa.
Yes.
Hana wito.
Amen.
Bwana ameweka ndani yake nguvu ya kugusa maisha ya wengine.
Yes.
Halafu wapumbavu ndio wanaonungunikaga na hivyo vitu, hapana, huwezi kufanya hivi. Ah, jamani.
Hata kanisani kuna watu kazi yao ni kuangalia nani ametoa nini kwa ajili ya kazi ya Mungu. Baadaye wakunange huko pembeni. Mungu akuinue mwanangu. Ukimwangalia huyu mtoto huyu, muangalieni vizuri huyu nyinyi. Hii neema ya hela haitapungua kwenye maisha ya huyu dogo.
Amina.
Muangalie, sisi tunamjua. Utaomba appointment siku kuingia kwenye project zake. Haleluya.
Yes.
Wanangu, mpo hapa kanisani, kuna watu wanasikia na wanatenda. Mimi nikikwambia, nyinyi mashahidi mnajua, sijai kusimama hapa niseme toa hela bishop apate suti. Haleluya.
Amen.
Nazo nyingi tu. Hata unajua hayo sio matatizo yangu. Amen. Sio matatizo yangu.
Amen.
Unaona saizi askofu natembelea dualis. Sio matatizo yangu issue ya gari. Nyinyi mnajua mimi nishamiliki vyuma. X6 iko pale, nyingine inaoza iko pale. Kitambo, yani hivyo vitu vya kawaida kwangu. When it comes to the kingdom of God, kwangu mimi hakuna kitu cha thamani mbele yangu. Naweza kubaki sina 500, lakini kwanza kusudi la Bwana naliende.
Yes. Ndio. Yes.
Bado iko time kubwa ya Mungu kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu.
Amina.
Acha kuwa mtu mpumbavu unayesikia unayaacha. Hayataambatana na maisha ya mtu anayesikiliza ibada hii. Hakuna matokeo utakayoyaona ukiwa kwenye ibada hii na unaamua kujifanyia vitu binafsi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yako mambo yakifanyika kwenye maisha ya mtu yanampa nguvu ya kutamka vitu na watu wavione ulivyotamka. Unaposema ishara, maana yake unakusudia kwamba nitatamka kitu na kuna kitu kitatokea. Kwa hiyo walio hawanielewi mimi kwamba nina Yesu ndani yangu, kinachotuthibitishia mtu ana Yesu ni kutamka na kitu kinatokea.
Amen.
Ukitaka kutuambia sisi umeokoka na sisi tuamini, kama hatujaamini hilo neno, iko ishara tunataka kuona. Haleluya. Ndio sababu kwenye mikutano ya injili tunayoendaga, hujaienda kwenye mkutano wa injili, mtu kabla ya kuhubiri, haleluya, anawaambia tusimama juu, mkutano mzima, weka mikono juu.
Amen.
Watu wanainua mikono juu. Hajaenda hata kwenye andiko, weka mikono juu. Hapo umeshaenda umeona anga linapishana na wewe. Watu hawataki kuelewa. Unaambia hawa nataka kudili nao kwa namna tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wasiokoka wanataka kuona ishara. Wasiokoka wanataka kuona muujiza. Kuna watu wamekuja kwa Yesu kwa sababu wanataka mke. Kuna mtu amekuja kwa Yesu anataka kupona. Nao ili apate nafasi ya kukusikiliza, unasikia mchungaji anasema simama juu, inua mikono miwili juu. Kila roho za mapepo juu yako ninaziamuru sasa ziachie maisha yako. Pepo zikichomoka, unawakuta uliokuwa unasema Bwana Yesu apewe sifa, hawaitikii. Wanaanza sasa kuitikia kwa sababu wameona nini? Wameona ishara. Wameona nguvu ya Mungu mahali pale.
Yes.
Na ukiokoka uko ndani ya Yesu. Yesu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Anasema kwa kufanya hivyo unaweza kutamka chochote na hicho unachotamka kikatokea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa lugha nyingine, wenye akili peke yao ndio wana uwezo wa kutamka vitu na vitu vitokee. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu wanajua kile wanachokitamka. Mimi niliogopa nilivyosoma hili andiko, niliposikia kwamba wanaosikiliza na kuyafanyia kazi wanafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba, nikaishia pale kwa mara ya kwanza. Nikasema ha, kama ndio hivi basi wote waliojenga juu ya Yesu wana akili na watakuwa comfortable. But wakati naendelea kusoma maandiko nikaona mstari unaofuatia chini, anasema mvua ikinyesha, pepo zikivuma, zikaipiga hiyo nyumba. I was like, kwani tukiokoka Yesu ni Bwana, tena tujenge juu ya mwamba ambao ni Yesu, kuna dhoruba tena? Yes, dhoruba iko. Anasema pale mwenye akili anajenga nyumba juu ya mwamba, lakini anasema pepo zikivuma. Kumbe unaweza kuokoka, Yesu ni Bwana, lakini pepo zikakupiga, nguvu zikakutoka, ukachakazwa. Tofauti yako hautachakaa kama yule aliyejenga nyumba juu ya mchanga. Wewe uliyejenga juu ya mwamba, inapokuja dhoruba, iko nguvu ya kusustain kwenye hiyo dhoruba. Ndiyo maana utaona kama mtu bwana wane kanakohoa, mnajua kesho akaamke, asubuhi kanaimba pambio, Haleluya. Mnajiuliza, huyu jana mbona alikuwa anatembea ameshikiliwa anatetemeka, nini kimempa nguvu tena? Kumbe japokuwa amejenga juu ya mwamba, lakini upepo unaweza kuvuma.
Ehe.
Nimekuja kukutangazia mwanangu uliookoka, inawezekana uko upepo unaovuma, iko dhoruba upande wako, na watu wamesema haujaokoka kwa ajili ya hiyo dhoruba.
Ndio. Yes. Ehe. Ndio.
Acha dhoruba ije, lakini ninatamka ushindi utakuwa juu yako, maana umejengwa kwenye misingi iliyo imara, nawe umejengwa juu ya mwamba.
Amina.
Hiyo dhoruba haitakuangusha, huo upepo hautakuangusha.
Yes.
Usiseme pasta wenzangu walianguka. Walioangushwa sio wewe. Wewe umejengwa kwenye mwamba imara.
Yes.
Yale yaliangusha wengine hayatakuangusha kwa jina la Yesu.
Amina.
Piga kelele, sema amen.
Amina.
Kuna watu wanajaribu kushindana na wewe.
Yes.
Kuna watu wanafikiri wao ndio wewe. Kwa nini? Kwa sababu kanisani tunakaa hapa na hapa. Tunaweza kukaa hapa na hapa kanisani, lakini mimi nina akili timamu na nimejenga nyumba juu ya mwamba.
Hey. Yes.
Unaweza kuwa shoga yangu kanisani, unaweza kuwa mshikaji wangu kwenye kwaya, lakini umejenga wapi?
Ndio. Ndio.
Hiyo ni biashara binafsi.
Hey.
Umejenga wapi? Hiyo ni mambo ya mtu muhusika.
Hey.
Tupo tuliojengwa juu ya mwamba.
Ndio.
Unaweza ona upepo unakuja upande wetu, ukajua kesho hatutaamka, lakini neema ya kuamka ipo.
Yes. Ndio. Amina.
Maana maandiko yanasema dhoruba ije, upepo uje, hautatikisika.
Yes. Amina.
Maana maandiko yanasema amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni. Anasema hautatikisika, sio hautatikiswa.
Yes.